Huku akiarifiwa, viongozi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet sasa wanaitaka serikali kuongeza muda zaidi kwa wananchi wanaishi katika msitu wa Embobut kuhama, hata licha ya serikali kuwapa fidia shilingi 400,000 familia 3,000 zinazoishi ndani ya msitu huo. Wameshinda wakiomba muda zaidi. Na sasa seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen anasema wanahitaji muda wa mwaka mmoja. Ni siasa zinachezwa kwenye swala hili au kuna nini? Frank Otieno anaarifu zaidi.
Msitu wa Embobut katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ungali kwenye vichwa vya habari. Sasa baadhi ya wanasiasa wanasema kwamba shilingi 400,000 zilizotolewa na serikali kwa familia zipatazo 3,000 mwaka uliopita kwa ajili ya kuwawezesha kutafuta ardhi mbadala hazitoshi. Seneta wa kaunti hiyo Kipchumba Murkomen anaitaka serikali kuwapa wananchi hao muda zaidi upatao mwaka mmoja.
Sisi hatuna nia mbaya na ulinzi wa msitu. Sisi tunapenda msitu ilindwe ili sisi wote wenye tunaishi hapa chini tuhakikishe ya kwamba maendeleo imekuja vizuri, maji imefika sehemu zote za Kenya, lakini hatuwezi tukakubali kwamba kisingizio ya ulinzi ya msitu itakuwa ni njia moja ya kukandamiza watu wetu na kufanya ile violation ya human rights.
Mnamo Desemba tarehe 5 mwaka wa jana wa 2013, serikali kupitia kwa Wizara ya Mazingira na Mali Asili iliwapa walowezi hao wanaoishi msituni humo kinyume cha sheria notisi ya siku 21 kuhama bila kulazimishwa, na kwamba kufikia tarehe 26 Desemba mwaka jana wangekuwa wameshahama. Msitu huo unathaminiwa sana na serikali kama mojawapo ya chemichemi za maji humu nchini, kwani maji yake yana mchango mkubwa sana kwa Ziwa Victoria na Ziwa Turkana. Kama ilivyofanywa katika msitu wa Mau, bunge la 10 lilipitisha kwamba wamiliki wa ardhi katika msitu huo wa Mau wapewe notisi ya kuhama. Ilivyojiri hatimaye ni kwamba semi za wanasiasa ziliingiza siasa kwenye swala hilo zima na umuhimu wa kuhifadhi msitu ukapuuzwa.
Asanteni sana.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto huenda wakahitajika kuvunja kimya chao na kutoa tamko la kuleta suluhu ya kudumu ikiwa kweli serikali yao inathamini umuhimu wa kuhifadhi chemichemi za maji nchini. Frank Otieno, KTN Leo.